Awali yote nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeanza mchezo vyema na tumemaliza vyema. Hakuna hatujaona watu labda kupaniki humu kuanguka anguka ovyo kama wenzetu wale. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwa matokeo hayo yaliyotokea. Na kitu kingine, siku zote mimi nasemaje, Yanga tumejaliwa kutambua umuhimu wa mchezo, kwamba mchezo una matokeo matatu, na ndio maana sisi wana Yanga huwa tumeuweka moyo wetu. Unajua, ili uweze kuendana na hali yoyote, matokeo yoyote unayokutana nayo katika mchezo, cha kwanza ukipende kile unachokisupport, unaona, ila usipende vitu ambavyo vinahusika katika kile unachokishangilia. Mfano, mimi ninaipenda Yanga, halafu pia kuna wachezaji. Wachezaji ninawapenda, lakini mapenzi ya wachezaji ni tofauti na upendo ninavyoipenda Yanga. Kwamba wachezaji ninavyowapenda vile ni kama wafanyakazi tu, nimewaajiri, wameajiriwa kwenye taasisi. Kwa hiyo ina maana wanapokuja, ina maana wenyewe wanaingia kwa mkataba, watafanya kwa mkataba, utakapowafikia mwisho wataenda kwingine kufanya kazi. Na ndio maana siku zingine unakuta tunao hapa Yanga, kesho wako kule kwa wale nani wenzetu hao KFC, Power Bank FC. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa sababu niliamua kuipenda Yanga kwanza, afu wachezaji baadaye, ndio maana huwa siteteleki. Nashukuru kwa matokeo tuliyopata, lakini ingawa yanaumiza moyo.
Umesema mashabiki wanatakiwa kuipenda timu ya Yanga na sio wachezaji moja moja. Wewe unadhani kwa nini dakika za mwisho wakati timu inaendelea kufungwa magoli mlikuwa mko kimya kabisa, mkuendelea kuwapa sapoti wachezaji ambao ndio wanaipa matokeo timu?
Kweli sio, sijamaanisha kwamba uanze yani upendo wa kwanza uanze kwenye kile unachokipenda.
Ndio unatakiwa kuipenda timu, maana yake uisupport mpaka dakika 90 zinapokamilika.
Za mwisho ndio.
Mbona mlikuwa kimya dakika za mwisho? Kipindi cha pili chote mlikuwa kimya kabisa.
Kipindi cha pili kwa kweli sema ndio hivyo, yani tulikuwa tuna support, lakini mnapokuwa wachache, kuna kwa mfano
Mimi binafsi sijasikia kigelegele chako leo.
Kwa kweli huwezi yani unafungwa goli afu unapiga kigelegele, lakini kama umefunga wewe afu ukapiga kigelegele, kigelegele asili yake ni furaha kaka.
Leo akija kuwepo kwa sababu hakuna furaha.
Kwa kweli leo furaha haipo, ila siwezi kuiacha Yanga.
Pole sana. Pole sana.
Hii ni ya kwetu, tuliipenda wenyewe, wacha itue tu. I love you Yanga.